Nafikiri kwamba kabla mambo hayajaharibika ingekuwa ni vema sana kama Kiduchu angemtafuta Pasali. Na ukijaribu kuangalia ni kwamba kitu ambacho kitakwenda kutokea kama Kiduchu hatamtafuta Mr. Pasali, moja kwa moja ndoto yake ya kuweza kuishi kama mke wa Pasali itakuwa imekufa, kwa sababu Pasali hawezi kuishi hivyo milele, lazima ata move on, kwa sababu kwenye episode zilizoweza kupita tuliona kabisa kwamba Pasali alimtafuta sana Kiduchu, lakini Kiduchu hakuwa hewani, ikimaanisha kwamba line atakuwa haitumii kwa sasa. Sasa pia kuna kitu ambacho nafikiri kitakwenda kutokea hapa kwa binti ambaye anaitwa Kiduchu. Nafikiri kitaweza kutokea kwenye episode ambazo zinafuata huko mbele, nikimaanisha kwamba episode ya 83 hadi episode ya 84. Ukijaribu kuangalia huyu binti ambaye anasema kwamba yeye ni mwanamke wa Loni, yule dogo ambaye anampenda sana Kiduchu, nafikiri kwamba huyu binti anaweza akamfanya Kiduchu aingie kwenye mahusiano na Loni, kwa sababu vitu ambavyo mabinti wengi hawapendi ni kutambiwa, kama jinsi ambavyo tumeweza kuona huyu binti amemtambia dogo ambaye anaitwa Kiduchu akisema kwamba Loni hawezi kumpenda yeye. Sasa hata Kiduchu kama ulijaribu kuyasikiliza majibu yake, alikuwa ni majibu ya shombo kidogo. Alisema kwamba amemfuata kumtongoza kwa sababu amekosa baadhi ya vitu kwake. Hii inamaanisha kwamba Kiduchu anaweza akaingia kwenye mahusiano na huyu dogo ambaye wanamuita Loni. Sasa siombei hiki kitu kiweze kutokea, kwa sababu nafikiri kabisa kinaweza kikatokea punde si mrefu, na kwa jinsi ambavyo tuliweza kuona bwana mdogo Kiduchu alikuwa na stress, ana mawazo, anamwaza Mr. Pasali, lakini kwa sasa sidhani kama itamsaidia kitu chochote kile. Nafikiri kwamba jambo la muhimu ambalo anahitaji kulifanya Kiduchu ni kumtafuta Mr. Pasali. Yani kiufupi ni kwamba hajui, angejua kwamba Mr. Pasali kwa sasa anamtafuta, nafikiri kwamba ingekuwa ni nafasi kwa Kiduchu kuweza kuwa mke wa Mr. Pasali, kwa sababu ni one call tu, yani si moja tu akimpigia Pasali moja kwa moja ataipata hiyo nafasi. Sasa haya ni makosa ambayo anayafanya, aache kujilizaliza hapo hivi. Sasa nikwambie tu kwamba hii hapa ni Amaa Films, bonyeza neno subscribe kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, lakini pia like video hii na usisahau kushare video hii kwa watu wengine kabisa. Na moja kati ya vitu ambavyo nafikiri wengi watakuwa wamekasirika sana ni kwamba Chimami amemuingiza kwenye mtego Mr. Kipala. Yani kifupi ni kwamba Kipala anaonyesha kabisa hawezi kumove on, na hiki ni kitu ambacho amewakela vijana wengi wa kiume ambao wako kwenye ndoa na wanapitia changamoto ambazo Kipala alizipitia hapo awali. Na tunafahamu kabisa kwamba Chimami amekuja kumuomba msamaha wa kinafiki kwa sababu huko kwake amezingua. Yani kifupi ni kwamba ameachana na Chadi. Baada ya kuachana na Chadi anatafuta sehemu ya kuegemea na hakuna sehemu nyingine ya kuegemea, amerudi kwa Kipala. Hii inaonyesha kabisa kwamba anatudharau sisi wanaume. Lakini nafikiri kwamba hata Kipala atadharaulika sana na Chimami kwa sababu ameonekana kuwa cheap sana, yani hajatumia nguvu kubwa, maneno mengi, mbwembwe nyingi Kipala, mara oh, siwezi kurudiana na wewe, sirudii na matapishi. Nyimbo za Marioo zilikuwa nyingi sana, halahala DX, kumbe hamna lolote, hana kitu hapo. Yani anataka kurudiana na binti ambaye wanamuita Chimami. Hiki ni kitu ambacho kimeniumiza, naamini pia wengi mtakuwa umeumia, lakini hatuwezi tukasema kwamba ana makosa Kipala kwa sababu wanasema kwamba kipenda roho hula nyama mbichi, lakini pia huwa wanasema kwamba mapenzi ni upofu bwana, yani ukipenda huwezi ukaona madhaifu ya mke wako hata siku moja. Nafikiri hiki ndio kitu ambacho kinamtokea Kipala. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo Kipala alishawahi kusema huko nyuma, kama utakuwa uliyafuatilia mazungumzo yake yeye pamoja na binti ambaye wanamuita Aisha Chogo kule kitandani, ni kwamba Kipala alisema kwamba kwa binti ambaye anaitwa Chimami mambo huwa yanakuwa vizuri sana kitandani, lakini pindi anapokutana kimwili na Aisha Chogo, jogoo huwa hapandi mtungi. Yani hii inaonekana kabisa kwamba Kipala amekubali kurudiana na Chimami kwa sababu hiyo. Yani kifupi ni kwamba Chimami anamtunzia madhaifu yake, lakini olo in olo hata Kipala naye si anachepuka. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni bila bila. Lakini sasa kuna kitu ambacho nafikiri wengi mtakuwa mmekiona na nafikiri hamjakitilia manani hapa moja kwa moja, kutokana na jinsi ambavyo mwamba bwana Martin Black anavyomtiliti mke wake hivi, anawezaje kulala kwenye kitanda alafu mke Wake alale kichini, hata kama wanasema kwamba kitanda hakizai haramu. Hayo ni maneno ya Mr. Martin Black, anamwambia kwamba mke wake kitanda hakizai haramu, lakini yeye hata hiyo haramu hajaizaa. Sasa anafikiri kwamba huenda mtu mwenye tatizo la kutozaa ni mke wake. Mimi ninafikiri kwamba Martin Black ndiye ambaye ana hili tatizo la kutozalisha. Yaani kiufupi ni kwamba ni makosa makubwa anayokwenda kuyafanya, kwa sababu tukumbuke tu kwamba binti ambaye anaitwa Tami ameshatongozwa na kakijana huko. Kama uliweza kuifuatilia episodi hapa, ni kwamba Tami aliweza kutongozwa na Tashi sehemu ile pale kule dukani. Sasa nafikiri kwamba Mr. Martin Black ana malingo kwa sababu anafikiri labda mke wake anampenda sana. Sasa nafikiri hili ni kosa kubwa ambalo analifanya. Yaani kiufupi ni kwamba kutokana na kwamba binti ama Tami maisha anayopitia ni magumu, huenda nafikiri katika episodi zinazokuja akamkubalia bwana mdogo ambaye wanamuita Tashi ombi lake. Na sio huenda, ni lazima atamkubalia kwa sababu kwa sasa shida ni nyingi, anahitaji pesa na hela ya matumizi haachiwi na mwamba bwana Martin Black. Sasa ukijaribu kuangalia Tashi yuko radhi kuweza kumhudumia Tami, unafikiri kwamba atachomoa? Sasa nafikiri kwamba Tami atakwenda kufungua ukurasa wake wa maisha katika mahusiano akiwa na bwana mdogo ambaye anaitwa Tashi. Nafikiri pia kitakuwa ni kitu kizuri sana pindi ambapo atafanya hivi, kwa sababu hata Martin Black atakwenda kujifunza kutokana na makosa ambayo ameyafanya. Sasa twende moja kwa moja tukaichambue sehemu hii kwa ufupi kabisa. Nafikiri kwamba mzee Chuma atakwenda kufanikisha jambo la mtoto wake ambaye wanamuita Loni kuhusiana na kuweza kuhakikisha anampata mtoto ambaye anaitwa Kiduchu, kwa sababu tumeona kabisa kwamba nguvu ya huyu mzee, nguvu ya ushawishi ni kubwa, lakini pia nguvu ya pesa ni kubwa. Na tunafahamu kabisa kwamba mtoto huwa hapindishi, yani hapingi kitu ambacho mama anakisema. Sasa mama yuko pamoja na hawa watu ambao wanahitaji kumchumbia binti ambaye anaitwa Kiduchu. Unafikiri kwamba Kiduchu atakataa? Lakini nafikiri kwamba usumbufu huu hapa wa kumlazimisha Kiduchu aweze kuolewa ndio utakaomsababisha Kiduchu aweze kurudi kwa Mr. Pasali mapema haraka iwezekanavyo.